Ndo uje na mabegi ndugu yangu. Sasa mimi nakwambia kaa huko, nitakutumia chochote nachobarikiwa.
Yaani unajua mwanaume unanishangaza sana. Mimba unipe mwenyewe tupate wote raha. Nakuletea kiumbe chako unanilaumu, unalalamikia. Haya, unacholalamika wewe hapo ni nini? Labda nikuulize swali.
Sasa mimi sio kwamba eti nimekutelekeza, lakini sinkipataga na kutumia chochote.
Ndio mpaka ujisikilizie. Kwa wiki unatuma 2000. Hivi wewe kweli 2000? 2000.
Yaani wanawake hamnaga shukrani kiukweli. Yaani unakuta mtu anapambana, anajikusanya kusanya, anakutumia. Nyie ndo mnawajaza watoto hivi. Babenu kwa kujali.
Mimi nimekuja hapa nitavumilia. Bora nivumilie nikiwa humu ndani.
Utalala njaa utavumilia?
Nitavumilia humu ndani eh.
Basi ingia. Si umeyataka mwenyewe.
Beba begi. Nimetoka nalo huko hadi hapa tena jamani, nibebe.
Haya, nitangulia sasa. Mtu unamwambia kaa huko.
Masimangu sana.
Unalazimisha. Haya, ngoja ule chuma. Mimi nakwambia najua maisha yangu unielewe.
Yaani mimi nashangaa sana, kuna wanaume kujiongeza hawawezi. Unajua kabisa mtu hana hata bando, unashindwa hata kumnunulia bando, aperuzi mitandaoni huko. Muda wote anacheza game. Game hilo hilo moja. Game hilo hilo mtoto hadi amelichoka kuliangalia hilo game. Mtoto kila saa inabidi alale. Hata mateke sasa hivi siyasikii. Kwa sababu hamna kinachomfanya afurukute. Haya ni wanaume wengine hawapendi watoto wao basi tu kama amelazimishwa vile. Haya, na kilichokufanya uniletee maudongo leo ni nini? Kwa sababu basi jana nimekula udongo na leo tena umeletea udongo. Nataka kujenga nyumba mimi. Umeshindwa hata kuniuliza mtu unataka nini, una hamu ya nini? Nikwambia labda leo nataka pipi, leo nataka chocolate, leo nataka embe bichi, nataka bungo, unaleta maudongo. Haya, leta basi matofali, jaza hapo nje na kuangua kidogo kidogo.
Mary, hivi unajua kama mwenzako nimefukuzwa kazi?
Sasa kama umefukuzwa kazi mimi inanusu nini? Sijui nani. Jamani, mbona gongo kwa nguvu hivyo? Au ni wanawake zako?
Sasa
Hey, na mama mjengo nimesha kuja humu ndani. Hawa wanawake zako, muingize humu ndani aje tupigane. Muingize aje asije akaniulia mtoto mimi. Au ndo wanaokumalizia hela.
Nakuja.
Hivi unajisikia raha gani nagonga mara tatu na ufungue?
Hamna, sister habari.
Sije kuchekesha hapa, sije kufuata salamu yako. Hivyo wewe unatoa wapi hizo nguvu na ujasiri wa kulala muda wote mimi nagonga na mlango na unajua kusema unadaiwa? Unajua una madeni, unajua unadaiwa kodi. Nagonga mara tatu mwenye nyumba.
Sasa sister yangu nimekwambiaje?
Unajua kabisa kwenye nyumba unadaiwa zaidi ya miezi mitatu. Nagonga mara mpaka nimechubuka cheki eh. Unataka ugonge mara moja tu unafungua kwa sababu unajua kwamba una madeni na unadaiwa.
Sasa sister, si ndo nakuelezea sasa mimi nilikuwa kuna ule mchongo ule bosi katusubirisha. Kwa hiyo anasema sijui hela haijakaa vizuri kwenye mfumo. Ikitoka tu sister yangu, mimi mguu wangu naileta hapa.
Sitaki maelezo, sitaki maelezo. Pale ndio nataka maelezo ningeenda huko zahanati. Sikia nikwambie. Ah, toa vitu vyako nje. Hivi unaniangalia na mdogo mdogo hivi, mimi hizi nyumba sijapata kwa urithi mwenzio. Na hujui ni jinsi gani nimepambana nikapata hizi nyumba. Kaka, hujui nimeng'oka nywele kisogoni wapi? Hujui nimepiga serikali gani? Hujui ni staili gani lokaa? Unakuja unaanza kunikopa kopa tu. Maana yake unikukopa. Sasa sikiliza nikwambie. Sijui unanielewa? Wewe si umebakia kusuka hizo nywele? Mimi mabaraza mimi nawajua. Wanaume wa mjini mimi nawajua. Kazi ya kuchora mitatu, kujichubua, kusuka nywele, sio kazi yenu, sio kutafuta hela.
Sasa sikia, nipe basi hata siku 3 sasa. Naleta hiyo hela.
Chineke, siku 3. Miezi mitatu leo inageuka siku 3. Umekosa yaani kama vile mpira umecheza dakika 90, unapewa dakika 5 za nyongeza, unataka ufunge goli. Naomba uondoke.
Sister. Sister, nisamee basi, niko chini ya miguu yako basi. Napiga goti sister.
Ningekuwa nataka hizo msamaha chini ya miguu yangu ningeenda kule kwa omba omba. Dada naomba nisaidie. Hizo ningezipata tena hivi hivi hivi. Inuka, inuka.
Basi sawa.
Nakupa saa hili limoja. Naenda pale nachukua watu waje watoe vitu vyako nje. Nimemaliza.
Mtu namwambia kaa huko lea mimba na kutumia kidogo, anajileta satulia.
Jiandae tutoe vitu.
Tutoe na nani sasa? Yaani mimi nibebe tena vitu? Hapa yenyewe nimebeba kitu, bado tena tuanze kubeba vitu.
Sasa si tutoe vitu, mwenye nyumba yake kasema tutoe vitu, we jiandae tutoe vitu. Tulia kwako utaki.
Unachekesha sana.
Nachekesha sio? We jiandae tuanze kutoa vitu polepole.
Tu na nani?
Na wewe.